Yani wamempa makavu live, hawamsemi pembeni, wamemwambia kwa kumwita hasa, ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, ewe uliyeteremshiwa Qur'ani, innaka la majnun, we una wazimu, we mwenda wazimu. Mawafu kuja na jambo halikubaliwi na wakubwa, kwa hiyo halitopokelewa na watu wa chini. We unang'ang'ania tu kufanya hiyo, si akili ya kawaida, we mwenda wazimu, wamemwambia. Wakala Ibnu Atiya, mwana wa chuoni mwingine Ibnu Atiya amesema, hadha jawabu alqasam, aya hii ya pili ni jawabu ya kiapo kilicho kwenye aya ya kwanza. Wa qawluhu bi ni'mati rabbik, na kauli yake Allah aliyoitumia kwenye aya hiyo bi ni'mati rabbik, itiradun, hii ni kauli, ni sentensi iliyoingizwa kati baina ya maneno mawili. Ulikuwa na maneno ya huku mwanzo, kabla ya maneno ya mwisho panapachikwa kitu katikati, ndio inaitwa jumlatun i'tiradhiya. Kwa hiyo hii bi ni'mati rabbika i'tiradun ni kitu kilichokuja kuunganishwa katikati, kama takulu lilinsani, kama wewe unavyoweza kumwambia mtu anta, wewe unataka kumpa habari huko mwisho, lakini kabla ya hiyo habari ukamwambia anta, wewe, bihamdillahi, kwa sifa za Allah. Kabla hujamwambia unalomwambia, wewe kwa sifa za Allah. Ndo kama hii hapa, innaka ma anta bini'mati rabbika bimajnuni, maana ma anta bimajnuni, ma anta majnunun, wewe sio mwenda wazimu. Lakini hiyo bini'mati rabbika imeingia kati kutegemea kwamba haya maneno ili yawe na uzito yakaunganishwa na Allah mwenyewe, kwa sababu yatakapofanywa hivyo kwenye nafsi ya huyu mjumbe wa Allah yatakuwa ni kitulizo kizuri zaidi. Kwa hiyo wewe unaweza kumwambia mtu wa kawaida tu, anta bihamdillahi fadilun. Kwa ufupi unaambia anta fadilun, wewe ni mtu mwenye ubora, mwenye hadhi, uko juu. Lakini unatumia na phrase hiyo bihamdillahi, inazidi kunogesha maana. Anta bihamdillahi fadilun, wewe ni mtu mkubwa sana, mtu mtukufu, ni mtu mwenye fadhila. Bihamdillah, wewe ni mtu mwenye fadhila. Ma anta bini'mati rabbika bimajnunin, hukuwa wewe majnun kwa neema za Mola wako hizi ulizopewa. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika wewe yote yanayokukumba haya ni ugumu wa kazi uliopewa, lakini ujue yote haya yana ujira. Kila la usumbufu litakalokufika hilo linalipwa. We fanya kwa ajili ya Allah. Kuna watu watakubeza, kuna wengine watakutukana, wengine watavaa njuga hasa za ushindani dhidi yako. Wewe ukisema elekeni huku, mwingine atapinga aseme si kweli, muongo huyo, kama alivyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni enyi watu la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Wengine wanampiga mawe na wanamwambia ayuhanasu innahu kadhibun, enyi watu huyu jamaa muongo, msimsikilize. Kwa hiyo mtu anakwambia salama yako ufate hili uende huku, mwingine anakwambia usimsikilize huyo muongo. Sasa haya yote yanajiri kwenye dunia yetu hii ya kwanza, lakini yana malipo baada ya kuondoka hapa tunakoelekea.